Ikiwa ni mkakati wa kuimarisha usimamizi katika sekta ya madini hasa kwenye ukusanyaji wa maduhuli, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amezindua magari mapya 25 kwa ajili ya kusambazwa kwenye ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa, sambamba na kukabidhi magari hayo kwa maafisa madini wakazi wa mikoa waliohudhuria uzinduzi huo. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Mheshimiwa Waziri Mavunde amesema kuwa wizara imepanga kununua magari 89 na pikipiki 140 kama sehemu ya uboreshaji wa usimamizi wa sekta ya madini kupitia ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa, hasa kwenye usimamizi wa ukusanyaji wa maduhuli na kudhibiti mianya yoyote ya upotevu wa mapato na utoroshaji wa madini. Amesema kuwa magari yaliyozinduliwa 25 ni awamu ya kwanza ya magari 89 yanayotarajiwa kuletwa sambamba na pikipiki 140 zitakazosambazwa kwenye ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa zilizopo nchini. Lakini pia Mheshimiwa Mavunde amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele sekta ya madini kwa kuiongezea bajeti ya Wizara ya Madini kutoka shilingi bilioni 89 mwaka 2023-2024 hadi shilingi bilioni 231 katika mwaka wa fedha 2024-2025.
Maelezo ya kile ambacho tumekuwa tukikisema mara zote juu ya shukurani kubwa ambazo tumeendelea kumpa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuiboresha na kuimarisha Wizara ya Madini kupitia ongezeko kubwa la bajeti ambalo limetufanya hivi sasa tuwe tuna urahisi wa kutekeleza majukumu yetu. Ndugu waandishi wa habari, bajeti ya Wizara ya Madini imeongezeka kutoka shilingi bilioni 89 mwaka wa fedha uliopita mpaka kufikia shilingi bilioni 231. Jukumu kubwa lililo mbele yetu hivi sasa ni kuhakikisha ya kwamba sekta hii ya madini inaendelea kutoa mchango chanya katika ustawi wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mwaka 2017, baada ya kufanyika marekebisho ya sheria, ilipelekea uundwaji rasmi wa Tume ya Madini, na tume ilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba inasimamia ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini. Kwa kipindi cha muda mrefu, wa Tanzania wengi imekuwa ni kiu yao kubwa kuona sekta hii inasaidia kuchochea katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Na sekta ya madini ni kati ya sekta chache ambazo zinaangaliwa katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Hivyo tunayo malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba tunaingiza katika mfuko mkuu wa serikali fedha ya kutosha kupitia sekta ya madini. Mwaka 2015 2016 sekta ya madini kwa mwaka mzima iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 161. Mwaka huu 2023 2024 2025 tumewekewa lengo na Wizara ya Fedha ya kukusanya shilingi trilioni 1, na makusanyo ya siku 90 tangu kuanza mwaka wa fedha mpya inatudhihirishia kwamba tutakwenda kuyafikia malengo yetu. Tulijiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 249 ndani ya siku 90, lakini mpaka nazungumza nanyi hivi sasa tumekusanya zaidi ya shilingi bilioni 287 na tumevuka lengo kwa asilimia 106. Hivyo kwa vitendea kazi hivi, maana yake vinakwenda kuimarisha zoezi zima la kazi za kila siku za Tume ya Madini kupitia ofisi za maafisa madini wa kazi, ili pia kusaidia kwenye ufuatiliaji na vile vile kuongeza makusanyo yetu na kuziba mianya ambayo yanapelekea kukosekana kwa mapato. Kwa hiyo vitendea kazi hivi ya magari 25 awamu ya kwanza inakwenda kusaidia katika kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini kupitia Tume ya Madini, na tunaamini kabisa ya kwamba kwa sababu maafisa madini wa kazi wetu wengi walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo yalikuwa rafiki sana, wengi hawakuwa na vyombo vya usafiri, lakini haya yote wanayafanya wakiwa katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana. Sasa hawana cha kujitetea. Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa. Tuna magari 89 na pikipiki 140. Leo tumeanza na magari 25 kwa sababu hatuwezi kuyasubiri yote yafike 89 ndio tuanze kuyagawa. Kazi yetu sisi ni ya kila siku na malengo yetu sisi ni ya kila siku. Kwa kila ambavyo yatakuwa yanaingia magari tutakuwa tunayagawa. Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi magari haya 25 na pikipiki ambazo zitakuja baadaye ambazo zitakwenda mikoani ili kuendelea kusaidia kufanikisha na kurahisisha kazi chini ya Tume ya Madini. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ni nyenzo kubwa, ni nyenzo ambayo itatusaidia sana kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea ya kukusanya shilingi trilioni 1. Rai yangu, mpo hapo watumishi wa serikali, magari haya yakatumike kwa kazi iliyokusudiwa. Nishatoa maelekezo kwa katibu mkuu, tunayafunga magari yote ya GPS, tuna uwezo ya kuyaona tukiwa makao makuu na kazi ambayo yanafanya kwa maana ya mizunguko. Kwa hiyo niwaambie mapema kabisa ndugu zangu RMOs ambao mpo hapa, ambao tutawakabidhi haya magari, ni magari ambayo tutakuwa tunaangalia na kazi ambayo yanaifanya. Hatutegemee magari haya yaende kukaa au yakatumika katika shughuli ambazo sio shughuli ya msingi ya Wizara ya Madini. Kwa hili pia Katibu Mkuu, naamini mmezingatia maelekezo yangu tangu awali na magari yote haya yafungwe GPS. Tuna uwezo kuyaona tukiwa makao makuu. Naamini RMOs hivi sasa kwa magari haya mapya mtaongeza chachu zaidi na malengo ya trilioni 1 yanakwenda kufikiwa. Kwa mujibu wa taratibu za manunuzi, hili yalipo ndani ya uwezo wetu sisi. Sisi tumeshakamilisha hatua zetu, lakini iko chini ya GPSA. Kwa kadri ambavyo magari yanapatikana tutaendelea kuyagawa, lakini kusema lini hasa tutakuwa tumekamilisha, maana naamini GPSA na yenyewe pia wana mchakato wao kufanya mle ndani, lakini tumeomba hiyo mapema iwezekanavyo ili isaidie kufanya kazi yetu kwa urahisi zaidi.